Sitaweza kuwa na amani na wewe, maana nitakuwa naulazimisha moyo kwenye kitu ambacho wenyewe hauhitaji.
Sawa Kagoro, mimi nimekuelewa. Hata hivyo siwezi kukatia tamaa kwa sababu bado mapema sana. Kwa hiyo labda acha niendelee kukupa muda uendelee kujifikiria. Ila tubaki tu kwa marafiki kama unavyosema hivyo hivyo.
Yule kashakuwa. Kwa hiyo siwezi kujua.
Mimi dadangu nikwambia ukweli. Yule mtoto anatukosesha pesa. Yaani pale kuna pesa nje nje. Hapa tungejenga hata vyumba viwili vitatu. Ha? Maeneo hayo yangekuwa mazuri kabisa. Na hata ili banda tusingekuwa tena na jiko kama hili. Hivi hali dada, unaiona wewe ni nzuri kabisa kweli dadangu kweli?
Yaani wewe kaka unawaza pesa tu. Kwani yule mtoto yupo mnadani kusema tunamuuza?
Lakini si unajua kama tumesumbuka wote kumsomesha yule mtoto.
Hata kama haijalishi. Yule ni mtoto. Angalia utu na pesa. Kipi cha muhimu? Unataka kumpoteza mtoto kwa ajili ya pesa? Kwa ajili ya mali? Hiyo haipo kaka.
Lakini dada, ya mambo mengine, yule mtoto unaweza ukakaa naye chini ukamwelekeza. Haya mambo sio makubwa hivyo. Haya mambo yanawezekana. Yule binti ukikaa naye, lakini haya mambo mengine dada unayazalisha wewe. Dada, kwa nini wewe huwezi kukaa naye chini mwanao na kumuonya?
Yaani naona unakuelekea, unaelekea kwingine. Sawa. Kama huna la kuongea blaza, ngoja mimi nikapumzike ndani.
Kwa hiyo mimi sina cha kuongea.
Unajua wewe, kwa hiyo.
Baadaye tunaanza kujuta, oh. Nini sijui.
Mami, vipi mama?
Poa, mambo.
Ni bwana mimi mzima.
Umeadimika.
Tupo, unajua toka nifike hapa nipilika pilika, maana ndo kwa jirani huyu, kesho kwa jirani huyu, mara kwa jirani huyu, kesho kwa jirani huyu. Kwa ndio maana unakuta tunapishana tu. Kwa mazagazaga haya, leo nyumbani kuna pilau.
Si unajua mwanamke jiko.
Naona.
Kwa hiyo lazima kwa kuna masotojo kidogo, mambo ya matunda matunda.
Na lazima tujilambe.
Kagoro, samahani. Nisikupotezee muda. Ila mimi jambo langu ni lile lile tu. Unanifikiriaje kwani?
Mami, sijui nikwambieje au nitumie lugha gani ambayo unaweza ukanielewa mamangu. Bado sijakaa sawa kuhusu na swala lako. Kwa sababu kama unavyojua moyo wangu siwezi kuulazimisha sana kuhusiana na hicho kitu.
Lakini Kagoro, tambua nakupenda sana. Alafu nakuhitaji katika maisha yangu. Hem, jaribu basi kunipata nafasi.
Mami, mami, nitaufusi vipi moyo wangu kuhusiana na hiyo swala? Moyo unakataa, moyo unakataa mami. Moyo unakataa kuwa na wewe. Kweli. Nisikilize.
Mimi ninachokiona, hebu tubakie tu kuwa marafiki. Masuala ya mapenzi tungeyaacha basi, kwa sababu nikiforce hivyo sitoweza kuwa na amani na wewe, maana nitakuwa naulazimisha moyo kwenye kitu ambacho wenyewe hauhitaji.
Sawa Kagoro, mimi nimekuelewa. Hata hivyo siwezi kukatia tamaa kwa sababu bado mapema sana. Kwa hiyo labda acha niendelee kukupa muda uendelee kujifikiria. Ila tubaki tu kwa marafiki kama unavyosema hivyo hivyo.
Ingekuwa vizuri tukiendelea kuwa marafiki hivi, na hisi itakuwa amani kubwa sana. Napenda sana tabasamu lako sana.
Kweli? Basi sawa, mimi acha niwahi nyumbani nikapike. Ila unaweza ukaja pia.
Nikipata muda lazima nije kwa rafiki yangu kidogo nionje mapishi yako.
Basi sawa, mimi naenda.
Eti eh? Haya mami.
Na upunguze kula embe.
Ushaanza kumsema hapo. Ngoja nikatie kwanza nazi. Unaionaje?
Hai.
Ah, mimi ningekusema sema kula nazi.
Mimi si moja. Umekula embe hilo la tatu hilo.
Yana vitamini haya.
Vitamini gani? Kama sio kwenda kumharibu mtoto tu tumboni.
Wewe utabiri wako mbaya. Nani kakwambia maembe ukila unamharibu mtoto? Alokudanganya wewe nani?
Si dokta.
Dokta ndo kasema ukila
maembe inabidi kwa siku ile hata moja. Matatu.
Wewe bwana na dokta yako mnachanganya.
Kweli. Alafu sikia. Sitaki usumbuke, acha nikulishe mimi mwenyewe. Weka chini. Weka chini.
Jamani ndo lote hili kata
Sasa si unamegua kidogo kidogo.
Nikatie kidogo bwana, hilo kubwa.
Haya mama.
Watu na makapu yao kijijini.
Ah, shemeji huyo.
Nimaingilia.
Hamna.
Zamida.
Salama, karibu embe.
Kwa embe gani?
Shemeji ndio ule bwana.
Sawa. Kwa mwenzio mzoe, kashaanza maneno yake huyo.
Yaani nafarijika moyoni ninapoona mnafurahi hivyo.
Tunafuraha kati tunaishi kama digidigi. Lakini upendo wetu unadumu.
Yaani na mimi naomba Mungu nipate na mimi kufanana naye, awe ananidekeza kama hivyo. Tuwe tunajilimbwasa muda wote.
Shemeji wewe kuwa mvumilivu, tutampata. Tutampata. Au unasemaje mama Chanja?
Mungu atakufanyia wepesi shoga yangu. Suni tu utampata. Na mimi nikija hapa, nalikuta bonge la bwana.
Kwa mabwana hawa vijijini hao.
Mbona wapo waliotulia? Shemeji, unafikiri kijijini hamna mabwana waliotulia? Kijijini ndio kuna watu waliotulia.
Kama yeye hapa.
Wewe usiniona mimi nimetulia. Japo tunaishi kama digidigi tunakimbizana, lakini nimetulia.
Haya ndugu zangu, mimi naombea kwa Mungu furaha yenu endelee kudumu milele, muwe hivyo hivyo. Huyu basi. Yaani mgandane hivyo hivyo kama ruba.
Amina shemeji yangu. Dua yako imefika.
Hapa mtakuwa maneno ya kumaliza.
Chuda.
Yes.
Hivi unajua kama mdogo wangu anakupenda sana? Tena sana. Yaani kashajitoa sadaka kwa kila kitu katika maisha yake sasa hivi.
Shemeji, hebu acha kunichekesha bwana.
Hivi unaona naongea masiara eh? Yaani wewe si kujichanganye. Jifanye kama umejiconfuse hivi.
Kwa nini shemeji?
Ah, utaelewa tu maana yangu. Nimkute ule mtoto analia. Ah, mbona patachimbika bila jembe?
Yaani shemeji, kwa jinsi ninavyompenda Melina, yaani kamwe siwezi kumsaliti. Melina yuko hapa ndani ya mtima, ndani ya moyo wangu. Melina nampenda sana. Na ndio maana sekeseke yote tunayopitia hii, lakini siwezi kamwe kumwacha Melina.
Nafurahi kusikia hivyo.
Kweli.
Na iwe kweli. So unanipanga tu hapa.
Kweli.
Ila siku nikikuta chocho utataja jina langu la utotoni nani?
Sawa shemeji, lakini kwa mimi najiamini. Mimi najiamini. Yaani kwa Melina siwezi kuchomoka kamwe. Yule ndio furaha yangu. Yule ndio chaguo ya mboni yangu. Furaha ya moyo wangu. Nampenda sana.
Una vijimaneno.
Kwa nini?
Basi tu. Yaani vijimaneno mpaka nasikia wivu.
Kwa nini shemeji?
Ya Mungu mengi.
Ila hata wewe ipo siku utasikia maneno kama hayo kwa mtu ambaye unamkubali. Kweli.